Vijiji 193 tayari vishafikiwa na umeme na vijiji 208 kazi zinaendelea na zinatakiwa zikamilike kabla ya kuisha kwa mwezi wa sita mwaka kesho. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ifikapo mwezi wa sita mwaka kesho tunakwenda kutekeleza lile lengo ambalo tulipewa kwenye ilani ya chama tawala ambapo inataka tufikie umeme kwenye vijiji vyote 2025. Sisi tutafika ifika 2024 mwezi wa sita. Lakini haikuishia hapo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 170 kuhakikisha kwamba vijiji vyote, taasisi za umma kwa maana ya pampu za maji, vituo vya afya pamoja na migodi midogo, shule, vyote vinapatiwa umeme. Vyote hivyo tumeviandaa, viko kwa kandarasi na kazi zinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lengo hasa la serikali ni kuinua kipato cha mwananchi wa kijijini hasa kwa mkoa wa Mtwara, na tunaweza kufanya hivyo tu kama tutahakikisha kwamba huduma za umeme zinafika katika maeneo mengi ya vijijini. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna baadhi ya maeneo ukipita utakuta kuna vijana wanafanya kazi za kuchomea, kuna saluni, lakini pia kuna shughuli za kiuchumi zinaendelea ambazo zinasababishwa na huduma hii ya umeme. Na hiyo hasa ndio lengo la serikali, kumpatia mwananchi umeme, lakini sio tu kwa kuwasha taa, bali kuhakikisha kwamba tunainua kipato cha mwananchi huyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, jiwe hili zuri sana kwako. Mkoa wako umepewa shilingi 170 milioni kupitia REA kwa swala la umeme peke yake, hasa vijijini, bado wenzetu wa TANESCO hawajanani. Lakini pia hiyo ni ushahidi tosha kwamba serikali inataka kuhakikisha kwamba wananchi wote hasa wa vijijini wanafikiwa na huduma hizo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, katika utekelezaji wa miradi hii kuna changamoto zinatokea za hapa na pale, lakini tunakabiliana nazo na tunazitatua zote. Mheshimiwa.
Tuna wakandarasi wawili hapa. Kwanza nawapongeza kwa kazi wanayoifanya, ni hatua ya kupigwa mfano, lakini waongeze spidi. Wakandarasi, heshima yetu iko mikononi mwenu. Tumewakubaliana na watu wa REA, tutafanya tathmini ya kila mkandarasi. Kama hufanyi vizuri, tutasitisha mkataba, tutafute mtu mwingine. Na mkandarasi mwenye nguvu ni yule ambaye hasubiri sana mpaka alipo ndio afanye kazi. Wewe si una hela, jenga, tutakulipa. Tumelipa mabilioni ya pesa, sitaki kusikia kisingizio sijalipwa. Wewe huna uwezo, acha wako wengine watafanya kazi, sisi tutakulipa kwa wakati ambao hautachelewa kupata hela yako. Kwa hiyo miradi tulionayo iko mikononi mwenu. Nitarudi hapa baada ya miezi 3, kama sitakuja mimi, naibu wangu atakuja, tutafanya tathmini. Na REA, msicheke na mtu. Mkicheka na hawa watu, hawa wananchi hawatatuelewa, na hawa watu wasipotuelewa, hawa ndio wenye serikali. Serikali hii inatokana na wananchi hawa, hao unaoona wamekaa hivi, hawa ndio wenye serikali. Sisi ni watumishi wao, wafanyakazi wao, lazima tuitikie kwenye mahitaji yao. Nitaka nimalizie kwa kuwaomba tena wakandarasi, kazi hii muifanye, lakini kwa hatua mlioifanya so far mnakwenda vizuri, pambaneni kuongeza spidi, si ndio? Leo nawapongeza sana, unifikishie shukrani zangu kwa bodi yako na management ya REA. Wito wangu kwa TANESCO, wito wangu kwa REA, mchezo wa kununua vifaa nje ya nchi wakati tuna viwanda hapa ndani, nayo zilipendwa. Yaani jamani, tuna kiwanda cha waya kiko hapo, unaacha kununua hapa, unaenda huyo nchi fulani ndiko nakonunua. Unataka nini? Hivi viwanda tukauze wapi? Nimewaambia TANESCO na REA, kuanzia leo na kuanzia toka nimeingia kwenye ofisi, lazima bidhaa zinazopatikana ndani ya nchi zinunuliwe nje ya nchi, zile ambazo hazipatikani ndani ya nchi ndio tuzitafute nje ya nchi. Kwanza tukuze viwanda vyetu, lakini pili tuvipe thamani, tuongeze ajira kwa watoto wetu ambao wameajiriwa kwenye hivyo viwanda.